Viongozi hawa wa kuchaguliwa hawa, unatakiwa uwe na kitu wazungu wanasema legitimacy. Yaani wale waliokuchagua wakukubali watumikie. Sijui naelewa jamani, naeleweka nikisema? Ukiona wale waliokutuma uwatumikie bila hata kuuliza sababu, unaona wanaanza kuwa na maswali na wewe, maana yake sababu za wewe kuendelea kukaa hapo hazipo, si ndio? Ehe. Unaweza ukawa na sababu nyingi, nyingi nyingi nyingi, BAWASA sijui mara nini mara nini, sababu nyingi, si ndio? Lakini mwisho wa siku uhalali wa wale waliokuchagua unao? Eh? Nilikuwa naongea na afisa tarafa wangu juzi, nikamwambia twende tukamalize swala la mwenyekiti wa Haisam. Kwa sababu hii moja, mimi naambiwa hapa vikao sasa hivi havifanyiki, si ndio? Shughuli za maendeleo zimesimama. Kwa nini? Si ndio? Kwa nini? Maana yake kuna matatizo kati ya waliomchagua na mchaguliwa wao, si ndio? Hili swala halihitaji mtu awe na degree. Tunaelewana jamani? Mwisho wa siku ni lazima tufikie maamuzi. Na mimi leo nilikuwa nimekuja hapa kuchukua maamuzi. Sasa taratibu ziko hivi. Hapa kwenu mimi natakiwa niwaletee taarifa ya yale yaliyoamuliwa mle ndani. Ndio sheria inavyosema. Mimi nimekuja pale nimekuta watu wenu hawafikii quorum. Sawa? Watu wenu hawafikii quorum. Mimi ni mteuliwa wa rais jamani. Siwezi kufanya jambo ambalo najua kesho na kesho kutwa nitachekwa na watu. Wale watu hata nusu mle ndani hawafiki. Tunaelewana? Chochote tutakachoamua humo ndani tutakuwa tunafurahisha genge. Nitakuwa mimi nawafurahisha wenzangu niliowakuta pale. Hakuna maamuzi, nitakuwa mimi nimekuja kutembea. Nimeambiwa wengine walijiuzuru. Lakini wale ambao hawajajiuzuru, mbona na wao nusu wanatakiwa kupita? Mbona hawapo? Wako wapi? Tunaelewana? Wako wapi wajumbe wenu waamue hapa? Mimi nimewafuata wao leo. Sasa kama nyinyi mnaotakiwa kuamua, mimi nimewafuata ili tuamue. Hampo. Mimi mnataka nifanye nini jamani? Nyewe wananchi wangu wazuri, mnataka mimi nifanye nini? Mimi nimekuja wale tuamue nao wanisaidie, kwa sababu mwenyekiti huyu ni wa kwenu, unajua sio mwenyekiti wangu. Kwa mimi nimekuja leo mnisaidie kuamua dhidi ya mwenyekiti wangu. Mimi ni shahidi tu hapa. Sheria inasema wajumbe wa halmashauri ya kijiji baada ya hizi tuhuma kuwa zimeshafanyiwa kazi na mtu amepewa nafasi ya kujibu tuhuma, wajumbe wa halmashauri ya kijiji wana uwezo wa kukataa majibu yake au kukubali, na hasira yao wanaenda kuionyesha kwenye kura. Nyinyi wajumbe mliosema mmejiuzulu, nafasi yenu ya kwenda kuonyesha hasira zenu kwenye boksi la kura mnaipoteza. Sijui tunaelewana pia? Mnanielewa nyinyi watu wa Isa? Ndio maana wakati fulani unapotaka kufanya mambo unatakiwa utumie akili kidogo. Hivi unajua hawa wanaoandika andika barua kuna kitu gani walifanya hapa? Hawa mabwana waliandika barua. Walipoandika barua ilikuja ofisini kwangu, mimi niliwaita ili waje wanieleze. Ili wakatakaponieleza mimi niteue timu ya kuja kuchunguza hizo tuhuma. Wao wakakataa kuja. Sio mnaelewa nyinyi watu? Walikataa kuja watu wenu hapa. Sasa wewe kama una malalamiko na umeniletea mimi, mimi nakuita uje unieleze alafu huji. Mimi nitakusaidiaje? Alafu leo mtu analeta tuhuma hii, kesho analeta tuhuma nyingine. Ukiangalia barua ya kwanza kuna vitu haikusema. Barua inayofuata ya pili kuna vitu vingine vinazungumzwa.
Leo hapa tumezungumza vitu vingine kwenye barua zote havipo. Haisam oi. Sasa muelewe huyo mnayemuita mkuu wa wilaya namna gani mnampa kazi ya kufanya isiyo. Yaani afanye kazi kama mganga wa kienyeji sasa. Tunaelewana eh? Unajua kazi ya kumuondoa mwenyekiti ni nyepesi na ni ngumu. Na wepesi wake huko hivi. Mkiandika ile barua mkaniletea, kama wale niliowaita siku ile wangekuja pale pale, tungeunda kamati ingekuja kufanya uchunguzi hapa. Ile kamati ikifanya uchunguzi, ikitengeneza ile taarifa, inakuja kuwasomea nyewe wenyewe humo humo ndani. Nyinyi mnaweza mkapokea hiyo taarifa, msipokee, mkapokea au msipokee. Mkimaliza mnaniita mimi nakuja hapa, tunamaliza biashara. Tunaweza tukachukua wiki hizi. Mnanielewa? Ila sasa bahati mbaya hii kata yenu ina walimu juu ya walimu. Yaani kuna walimu wa mchana kama sisi tunaokuja. Alafu kuna walimu wa usiku. Unaelewana eh? Kuna walimu wa na usiku. Sasa wale walimu wa usiku ndio wanaoingiza kwenye mfereji. Sasa bwana mwenyekiti, naomba nikupe nafasi ya mwisho afu mimi naamua hapa. Simama, jieleze hapo.
Kama nilivyoeleza kwenye majibu yangu ya awali, nirudie tu kusema kwamba katika maeneo yaliyotajwa mimi ni binadamu, tena binadamu kama tulivyo wengine wote. Inawezekana kuna maeneo mambo hayakwenda sawa katika kutekeleza majukumu yangu. Awali ya yote pia niombe radhi kwa maeneo ambayo pengine majukumu yangu hayakwenda vizuri, lakini wananchi wa Haisam ni mashahidi. Kabla ya tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2023 nilikuwa nao pamoja bega kwa bega katika kutekeleza majukumu yangu kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji.
Mpaka BAWASA alipokuja kuwavuruga.
Mpaka BAWASA walivyokuja kutuvuruga. Hali hiyo ilijitokeza na ikaleta taharuki kubwa. Kwa hiyo kwenye eneo hilo, kama ni swala lile, niwaombe radhi. Tunakwenda kumalizia muda. Taratibu zingefuatwa Mheshimiwa DC katika vikao vile vya kuniondoa mimi, mara moja mimi ningeondoka. Lakini kwa sababu ya taratibu tu, niseme tu kama kuna jambo la kufanyiwa uchunguzi kuhusu mimi, nitawajibika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini niwaombe radhi kwenye maeneo yale ambayo wao wanaona sio sawa. Kimsingi mimi nimetumikia miaka 10 sasa nakamilisha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na kabla ya tarehe 13 ya mwezi wa kwanza hapakuwa na malalamiko katika ofisi yoyote. Lakini niwaombe wananchi wa Haisam tuendelee kushirikiana, tulikaa na nyinyi pamoja katika kutekeleza majukumu yote, na hadi sasa niwaahidi tena katika yale ambayo pengine mliona mambo hayakwenda sawa, tutakwenda sawa sawa kama taratibu inavyotutaka. Lakini DC nisikuzuie kufanya uchunguzi kwenye tuhuma zilizotajwa. Zikithibitika nitawajibika mimi kwa mujibu wa taratibu za kisheria.
Safari ya kisheria ya kumuondoa mwenyekiti ilitakiwa kufanyika hapo hapo ndani ambako tumekosa quorum ya wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Achana na waliojiuzuru, hata wale wale ambao hawajajiuzuru. Kuna wengine naambia si wanaumwa, wengine wametoa udhu hawajaja. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo maamuzi mle ndani hatujafanya. Hilo la kwanza. La pili, katika miezi miwili au mitatu hawa jamaa hata ofisini watakiwa wasikanyage. Watabaki watendaji kwa ajili ya safari ya kutafuta wenye viti wengine. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Kama joto lenu ni kali sana na mwenyekiti wenu huyu, yaani joto lenu limezidi, ni kweli limezidi hasa. Kama joto lenu limezidi sana, mimi sioni shida. Wewe bwana mtendaji, siku mnafanya vikao, mwenyekiti au mwenyekiti unayemtaka waendeshe vikao vyao. Umenielewa? Lakini huyu ni mwenyekiti wenu mpaka siku kola mle ndani itakapokaa sawa. Tunaelewana jamani? Nisikilize vizuri. Maana yake unajua unaweza kuwa una kitu unatafuta, lakini pia njia unayoitafutia hicho kitu kikasababisha wewe mwenyewe ukakikosa. Sijui tunaelewana eh? Kwenye hizi hizi kasheshe zenu mimi nilimtuma afisa nani huyu afisa tarafa. Bwana, hebu wale watu nimewaita hawajaja, hebu nende wewe ukasikiliza. Wakafika hapa nasikia mkafanya fujo na kikao kikavurugika. Tunaelewana eh? Hiyo ni safari Ya mtaka yote kwa pupa. Ehe. Kwa hiyo safari ya kumwajibisha mwenyekiti kisheria haipo mpaka safari hiyo ikamilike. Mnisikilize vizuri. Ila kwa sababu mkutano ni afya ya watu, kama mnataka kwenye kikao mkikaa, huyu bwana mnaona mnajisikia kichefuchefu naye, chagueni mwenyekiti wa muda aendeshe kikao chenu. Shida iko wapi? Nani atakubali? Mimi si ndo nimesema leo. Mmenielewa vizuri eh? Ili mambo yenu sasa yasikwame. Habari za mimi kusikia mlikuwa na mkutano umeshindwa kufanyika kwa sababu mwenyekiti amekaa mbele, hakuna sababu ya kufanya hivyo. Kwa sababu kukusanyisha watu hapa ni gharama. Kama leo watu mmeacha shughuli zenu mmekuja, si ndio? Sasa hawawezi watu kukusanyika hapa wasijadili jambo lao kwa sababu ya mtu mmoja. Tafuteni mwenyekiti wa muda mjadili jambo lenu, mtendaji anakusanya miutasari, si ndio maamuzi yenu? Na kwenda kutekeleza si ninyi wenyewe? Basi mtakwenda kuyatekeleza. Mnaonaje hiyo? Imekaa vizuri?